And only the giver of life, iko tunanapa mesimama 'cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky siyo limit kwa ikibali, hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli, nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall it. You got me where you got me. You got me where you got me, Baba, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall it down. Kiteleza Baba unaniinua, hujanitupa wala hujanijutia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli, nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watampataje mwamba umenifunika bure wakataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me.
Wapi Flora?
That's why I never, never, never fall it down. You got me where you got me. You got me where you
Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Birthday boys wetu wa leo. Aha. Aha. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Aha. Tusogee hapa. Tupate mziki, tupate mziki. Aha. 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 Hapo sasa. Piga. Hakika Bwana amewapaka mafuta. Haya sasa. Aha. Aha. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa Yesu raha sana. Hakuna kilichoharibika ndani ya Yesu. Vijana kwa Yesu wanaburudika. Asante, naomba tukakae. Asante, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Wageni wetu tayari wamekwisha wasili ndani ya ukumbi. Mambo ni mazuri sana, mambo yanapendeza. Kabla tujaendelea na mambo mengine, tunahitaji tumkaribishe Bwana Yesu katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mwenyekiti wa tanzia na sherehe aje atufungulie kipindi kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe hoi hai. Mbona kama mko hoi? Hoi hai. Piga vigelegele. Lu, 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 lu. Okay. Twende tukamshukuru Mungu kwa Ajili ya ufunguzi wa jambo letu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako tukikushukuru. Tazama ni vijana wa TAYO, vijana walio vizuri, vijana wakakamavu. Tunakuja mbele zako tunapoanza sherehe yetu hii. Ukawe nasi Bwana, ukatuongoze katika kila hatua, tukafurahi nawe katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja na kuharibu kila hila na yote ambayo yatatuharibia sherehe yetu yakapate kushindwa kwa jina la Yesu. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen. Amina.
DJ, tunaomba mziki mzuri wakati huu ni wakati wa burudani kwa vijana wote. Wapi mwenyekiti? Mambo ni mazuri ndani ya viwanja vya Anglican Katubuka. Hao ni wanatayo jamani, wanapendeza wapendezi. Haya sasa. Mr. Albert, njoo wape support ya kwaito. Wakati Mr. Manase akiwa na ndani neno wetu wa leo. Mr. Albert, Mr. Albert.
Mikononi mwako, mikononi mwako, niko salama kwa mapigo yako nimesamehewa. Sasa niko huru, nimeokoka. Mikononi mwako niko salama, kwa mapigo yako nimesamehewa. Kama vile walinzi wangojeavyo kupambazuke, kama ayala atamanivyo maji jangwani, Baba nakungoja. Kama vile walinzi wangojeavyo kupambazuke, kama ayala atamanivyo maji jangwani, Baba nakungoja. Utaninywesha maji ya uhai, utanilinda usiku na mchana. Niendapo, nirudipo, utaniangazia nuru yako. Utaninywesha maji ya uhai, utanilinda usiku na mchana. Niendapo, nirudipo, utaniangazia nuru yako.
Wapi Dennis? Wapi Dennis? Oyo! Sijaona, sijaona. Aha.
Nikiteleza utanishikilia, nikianguka utaniinua.
Wapi Neema?
Utaniongoza, maana ndiwe mlinzi mwema. Nikiteleza utanishikilia.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tamuomba Alex aombe kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Karibu Alex.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa sherehe hii Bwana. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya mtumishi wako anaotulisha neno la Roho. E Bwana, ukazidi kusimama, ukazidi kumuongoza, ukazidi kumpigania e Bwana. Na kila hila za mamlaka za nguvu za giza zile zimeweza kusimama katika ibada hii, Baba, tunaziharibu na kuzisambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kemea kila roho za ibilisi, zile roho fatilizi e Bwana, ukasimame aseme, ukumtumie kama chombo ili atuelekeze na sisi tukapate kushiba katika roho. Baba, tunaamini kwamba utazidi kusimama sasa na mapenzi yako, utazidi kumlinda na kumpigania sasa na mapenzi yako. Ni katika jina lako Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi, makofi, makofi. Nikisema birthday boys tunaitikia Albert and Manase, au sio? Birthday boys.
Albert and Manase.
Sijasikia, sijasikia. Tunaanza upande huu. Birthday boys.
Albert and Manase.
Sauti haijatosha. Birthday boys!
Elibert and Manasseh.
Woyo! Birthday boys!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mna furaha? Amen, amen, amen. Tayo, Tayo, Tayo. Nyongeza ya hapo tuliitoa mwezi wa 7 mwaka jana. Tukasema sisi kama TAYO Anglican Katubuka, baada ya hapo tunaongeza kingine juu yake. Wangapi mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti, unakumbuka? Unakumbuka? Naomba uwakumbushe.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana ndani ya Yesu hakuna stress, unalipa na change inabaki. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Mmemsikia mwenyekiti? Ujana ndani ya Yesu. Mnaniangusha. Ujana ndani ya Yesu hakuna stress, inalipa na chenchi inabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ya upendeleo. Hii ni historia kwangu. Kwa nini? Ni kwa mara ya kwanza nasimama katika madhabahu ya nyumbani Anglican Katubuka kwa ajili ya kushirikiana na vijana wenzangu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwangu nimeandika historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku yetu ya leo inasimama na dhini ya Tayo Get Together. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kupata kijana mmoja ambaye anaweza akatuambia inamaanisha nini kwa yeye anavyoelewa, kwa ajili ya vijana wengine. Chap chap.
Uhuru wa Yesu. Tayo Get Together ni kwa maana nyingine tunaweza kusema vijana kuja pamoja, au vijana kuwa wamoja, au vijana nguvu moja, au people's power.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa Tayo kuja pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu la leo limebase kwenye kichwa hicho cha Tayo Get Together. Leo ningependa tupitishane kidogo, tujue nini maana ya Tayo, lakini ni yapi maono ya umoja huu wa vijana, utume wa umoja huu wa vijana, lengo la umoja huu wa vijana, lakini pia madhumuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kirefu cha Tayo ni Tanzania Anglican Youth Organization, umoja wa vijana wa Kianglikana Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao una maono, kwa wale wazungu wanasema vision. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo una maono ya huduma bora kwa vijana wa kanisa la Kianglikana Tanzania kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Vision yetu kama Tayo, Tanzania Anglican Youth Organization, ni huduma bora kwa vijana wa kanisa la Anglikana Tanzania kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuimarishana tu kiroho, lakini bali nini? Kimwili. Lakini pia utume. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu wanasema mission. Mission yetu kama Tayo, Bwana Yesu asifiwe, ni kuhakikisha kutoa huduma bora ya Kikristo inayojibu mahitaji ya vijana wa Kitanzania na duniani kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuyafikia maono yetu kama wanatayo, ambayo ni huduma bora kwa vijana wa kanisa la Anglikana Tanzania kiroho na kimwili, tunapaswa kuhakikisha tunatoa huduma bora ya Kikristo ambayo inajibu mahitaji ya vijana, si tu wa Anglican wa Kitanzania, lakini pia duniani kote na hata wale ambao sio Anglikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Lakini pia umoja wetu huu una lengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio umoja tu uliopo limradi upo, lakini unayo maono, unao utume, lakini kuna lengo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa wenzetu tunasema goal. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana, au kwa Kiswahili rahisi, dhamira ya umoja huu kuwa na vijana waliokomaa kiroho, kiakili na kimaono kwa ajili ya uendelevu wa kanisa na jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani, ili tufikie maono tulionayo, tunapaswa kuuishi utume ili kufikia maono. Lakini huu utume tunaoufanya, target yetu ni nini kama umoja wa TAYO? Ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na vijana waliokomaa kiroho, kiakili, kimaono kwa ajili ya uendelevu wa kanisa letu pamoja na jamii kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawapitisha kidogo kwenye madhumuni ya umoja huu. Bwana Yesu asifiwe. Dhumuni namba 1 ni kulinda na kuitunza imani ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Dhumuni namba 2 ni kufanya uinjilisti kwa kutumia vipawa tulivyopewa na Mungu kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuratibu na kusimamia shughuli zote za TAYO. Hilo ni dhumuni la tatu. Dhumuni la nne, kuimarisha amani, upendo, heshima kwa vijana wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhumuni lingine ni kushirikiana na vijana wengine wote duniani. Kule mwanzoni nilisema si vijana tu wa Kianglican, lakini pia hata wa madhehebu mengine, kwa sababu lengo letu ni moja, kuujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho, kuboresha afya ya uzazi kwa kutafuta elimu sahihi ya maisha na kufanya kazi kwa juhudi na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, tumejua TAYO ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na nilitamani kama leo tungekuwa wengi, kwa sababu sidhani kama wengi tulikuwa tukilifahamu hili. As TAYO tunapaswa kuyaishi haya, kwa sababu ndio yanayotuongoza kwa ajili ya kuendeleza umoja huu. Waebrania sura ya 10 na mstari wa 25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu ya kwanza ambayo shetani anaitumia kuwaangusha vijana wengi ni kuwatenga mbali ya kundi. Anaamini ukiwa peke yako huna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vijana wengi wamekuwa wakianguka kwa sababu ya sababu mbalimbali. Shetani amekuwa akitupiga sana. Kuna wengine kwa sababu ya kusikia habari za watu wengine ambao wamekuwa wakihudumia nao kwenye huduma, ambao yuko nao katika umoja fulani au kanisani, kwa sababu alipata taarifa za mtumishi fulani kwamba alifanya makosa fulani au namna anavyoenenda sio sahihi, inamvunja moyo. Kila anapofika kwenye kusanyiko anatafakari kuhusu yale mambo ya yule mtu, anasahau lile kusudi lililomfanya afike mahali pale. Mwisho wa siku anaamini namna pekee na namna nzuri, si ndio, ya kuwa na amani kwake ni kujitenga na kusanyiko lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuasa kwamba siku zote fahamu hakuna mahali panapokosa kasoro. Sisi ni binadamu, tunayo mapungufu. Tunapaswa kuendelea kuombeana, kushauriana na kutiana moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto wetu kama TAYO ni mtu asiudharau ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 inasema, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi, mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Target ya hichi tunachokifanya hapa si kusherehekea tu birthday, lakini jambo hili limetukusanya pamoja, na hilo ndio lengo kuu, kwamba nje ya ibada ambazo tulikuwa tumezifanya kila siku, lakini tuwe na mikusanyiko ya mara kwa mara tukishirikishana neno la Mungu, lakini tukiwa na vitu vya ziada ambavyo vinaweza vikatujenga na kutuimarisha pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wasii vijana wote ambao mmepata nafasi ya kufika siku ya leo, tukawe mabalozi bora kwa vijana wengine. Neno ambalo tunasimama nalo, Tayo Get Together. Na kwa kufanikisha hili tunapaswa tusiache kukusanyika hemani mwa Bwana. Yohana 13 mstari wa 34. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kama wanatayo tudumu katika upendo, kwa sababu Biblia inatuambia Mungu ni pendo. Na kama tunakusanyika kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo, bila upendo hatuwezi tukapiga hatua yoyote. Tuendelee kukusanyika kama vijana wa Tayo. Mungu atusaidie tuendelee kujifunza na kuelekezana neno lake, lakini upendo udumu kati yetu. Mungu alibariki neno lake. Mbarikiwe sana.
Piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa neno zuri. Mungu akubariki. Nadhani limemjenga kila mtu, si ndio? Sisi umeelewa nini? Kitu gani ambacho unaweza kutuambia? Upande huu kuna mtu ambaye ameelewa chochote kile. Neema, umeelewa nini? Hata hujaelewa maana ya Tayo kweli? Tusikie kutoka kwa mwenyekiti wetu.
Mimi nimeelewa tupendane jamani, tupendane. Upendo. Amen.
Amina. Mwenyekiti wetu ameelewa nini? Upendo. Jamani, tufanyeje? Tupendane wanatayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo tukiendelea na burudani.
Kule mbinguni wanasema, Arusha inasema, Baba tunasema, Baba tunasema,
Wapi Aradi?
Baba tunasema, Baba tunasema,
Na mwana mwenyekiti wetu hapa.
Wote 24.
Warembo wetu kutoka Anglican Katubuka wanaingia ndani ya viwanja vyetu wakiwa na zawadi nzuri, zawadi ya keki. Hivyo tupe kibao kizuri DJ wetu wakiwa wanaingia ndani ya ukumbi.
Wapi Joyce? Wewe.
Namna hiyo Madam Flora. Aha, aha. Twende sasa Leticia. Dada wanasema na wao wanaweza, bado hawajaingia stejini. Wanajaribu kuonesha vitu vyao. Wanaweza sana. Naomba birthday boys wetu wasimame, wakaribia kwenye meza wakipata maelekezo kutoka kwa matron wetu.
Dhidi ya maovu. Oh, yeah. Mungu akubariki, maisha marefu akupandishe ngazi kwenda nyingine. Oh. Akupe hekima utembee naye, akupe ushindi dhidi ya maovu. Oh, yeah. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Kata keki, blow your candle. Ni wakati wako twa kusherehekea. Tucheze, tuimbe, turuke. Ni wakati wako twa kusherehekea. Kata keki, blow your candle. Ni wakati wako twa kusherehekea. Tucheze, tuimbe, turuke. Ni wakati wako twa kusherehekea.